Wa ushuhuda. Wachungaji wengi leo hatuna ujasiri wa ushuhuda. Sio kama naelewa vizuri. Bwana atusaidie sana. Hatuna ujasiri wa kiushuhuda. Unaweza ukawa unasafiri na mtu lakini huna nguvu hata ujasiri wa ushuhuda umwambie neno la Mungu hapo. Ule ujasiri tumeupoteza. Hatuna huo ujasiri wa ushuhuda kwa majirani zetu. Sasa angalia hali ya kanisa. Asilimia kubwa ni kanisa ambalo limepoteza ule ujasiri wa kiungu wa kupeleka ushuhuda wa Kristo Yesu. Ndio maana mimi napata mashaka. Bwana atusaidie sana. Alipokuwa anasema mtapokea nguvu, maana yake ni nyingine, ni ule uwezo wa kiungu. Nitazame hapa niongea haraka haraka sasa. Hapa duniani kuna vitu vimepewa uwezo, na vile vitu kwa sababu ya ule uwezo vilivyopewa tunaona matokeo yake. Kwa mfano, amila. Amila ina uwezo. Unaelewa vizuri? Amila ina nini? Ina uwezo, haina uwezo? Ukitumia uwezo wa amila kwenye unga wa ngano utaona matokeo yake. Kweli si kweli? Mbona muitiki? Na waambieni ukweli au sio kweli? Kwa ndani ya amila kuna nini? Kuna uwezo. Chumvi imepewa uwezo na Mungu. Ina uwezo, haina uwezo? Ukiichukua chumvi ukaiingiza kwenye mboga, hali inabadilika. Kweli si kweli? Twende ujisikie kama uone sisi tuko wapi. Sukari ina uwezo. Unanielewa? Kweli si kweli? Ukichukua sukari ukaiingiza kwenye maji yaliyochemshwa yakawekwa majani, unaona matokeo. Bwana tusaidie sana. Amina hamna? Amina hamna? Pilipili imepewa uwezo na Mungu. Na matokeo ya pilipili hata ya kawii. Haraka tu matokeo, weka mdomoni uone, utaona matokeo ya ule uwezo ulio ndani ya pilipili. Haya, muangalie na mwambie una nini? Mtikise, mwambie una nini? Haya, muulize hivi, hilo toleo ni toleo gani? Kwa sababu hapa Yesu anawaambia mtapokea uwezo wa kiungu. Kama hivi vitu vidogo vidogo vina uwezo na ule uwezo wake unaleta matokeo, kwa nini tusione matokeo ya uwezo wa Roho Mtakatifu ndani ya washirika, na uwezo wa Roho Mtakatifu ndani ya wachungaji? Bwana Yesu asifiwe sana. Na ule uwezo sio tu uwezo wa Roho Mtakatifu huwa unatusukumia.